ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darasa yetu kwa wakati huu wa baada ya salati dhuhuri katika siku hizi mbili itakuwa katika masala ya siyam, hukumu zinazofungamana na ibada tulionayo, ibada ya somo. Ni vizuri tukajua kitu gani tunatakiwa kufanya na kitu gani tumekatazwa, ili saumu zetu tuzitekeleze kwa ilmu na kwa namna inavyotakiwa. Jana tumeeleza yale mambo muhimu ambayo mtu anatakiwa awe nayo au ayafanye ili saumu yake ikubalike. Leo nitataja venye kuharibu saumu, na sitakuwa na kitabu maalum kwamba hicho tutakuwa tunaegemea, tutakuwa tunakisoma. Nataka nitaje masaili kwa ujumla tu, yani kutoa mwangaza, kila mtu ambaye atasikiliza ataweza kuelewa. Ni darasa amma au darasun am, darasa ya watu wote. Kwa sasa hivi nitataja baadhi ya venye kubatilisha saumu, vile ambavyo wanawachuoni wameafikiana juu yake na vile ambavyo vina ikhtilafu. Lakini nitaanza na vitu ambavyo wanawachuoni wameafikiana kwamba mtu akivifanya saumu yake itakuwa imebatilika. Jambo la kwanza ni aljima'u amdan. Jimaa, mtu kufanya jimaa kwa maksudi, yani mtu kuifanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani kwa maksudi, mtu huyu saumu yake itakuwa imebatilika, na hilo ni kwa maafikiano ya wanawachuoni wote, hakuna hata mmoja aliyekhalifu katika hilo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Al-Majmu' ambayo ni sharhu ya Al-Muhadhab anasema ajma'at al-ummatu ala tahrimi al-jima'i fi al-qubli wad-duburi ala as-sa'im, wameafikiana wanawachuoni wote wa umma, umeafikiana umma juu ya uharamu wa jimai katika tupu ya mbele na tupu ya nyuma kwa mwenye kufunga. Wameafikiana juu ya hilo kwamba ni haramu. Wa ala anna aljimaa yubtilu sawmahu lilayati alkarima, na pia wameafikiana juu ya kwamba jimai itabatilisha saumu yake kwa sababu ya aya tukufu allati dhakaraha almusannif. Kuna aya ambazo al-Imam Shirazi amezitaja katika al-Muhadhab zinazoonyesha jambo hilo, kadhalika al-ahadithi sahiha, kwa sababu ya hadithi sahihi. Akaendelea na maelezo yake, lakini mahali shahidi ni hapa. Kadhalika al-Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala katika Al-Mughni anasema la na'lamu baina ahli al-ilmi khilafan, hatujui baina ya wanawachuoni ikhtilafu yoyote fi anna man jamaa fi al-farji fa anzala au lam yunzil au duna al-farji fa anzal annahu yafsudu sawmuhu idha kana amida. Al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala anasema sisi hatujui baina ahli ilmi tofauti yoyote, yani hakuna tofauti yoyote baina ya maulama kuhusu kwamba mwenye kufanya jimai katika tupu akatokwa na manii au hakutokwa na manii, mujarradi wa kuwa yeye amefanya jimaa ni mamoja, alitokwa na manii au hakutokwa na manii, au amefanya jimai duna alfarji, sehemu isiyokuwa farji, faanzala, akatokwa na manii, kwamba jambo hilo linaharibu saumu yake ikiwa amefanya hivyo kwa makusudi. Hatujui khilafu, kwa maana kwamba hakuna khilafu juu ya kuharibika kwa saumu ya mtu huyo. Hili ni jambo la kwanza, na limekuja juu yake hadithi kama hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi nambari 1936 kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kuhusiana na yule bwana aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alipokuwa masahaba wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaja mtu mmoja akasema, halaktu, nimeangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma lak, una nini wewe? Katika baadhi ya riwaya zimekuja ma ahlakak, ni jambo gani limekuangamiza wewe? Akasema waqa'tu ala imra'ati wa ana saim, nimemuingilia mke wangu na hali ya kuwa mimi nimefunga. Hadithi ikaendelea, tutakuja kuiangalia katika masala ya kafara maelezo yake, lakini bwana anaeleza kwamba yeye alimuingilia mke wake hali ya kuwa ni mwenye kufunga. Kwa hiyo hili ni katika vitu vyenye kubatilisha saumu, na kuna kafara, lazima mtu kuna mambo ayafanye baada ya hapo, tutakuja kuyaona hayo insha Allah. Kitu cha pili ni khurujul mani amdan, kutokwa na manii kwa maksudi, kutokwa na manii kwa maksudi, yani pasi na jimai. Masala jimai yashapita, sasa mtu ametokwa na manii kwa kukusudia, na hii inakuja kama vile kwa mtu kufanya istimna, kwa kujitoa manii, akafanya kitu ambacho kitampelekea atatokwa na manii kwa khiari yake. Hapa tunazungumza kwa khiari yake, tukitaka kutoa suala la mtu kutokwa na manii akiwa amelala. Mtu unaweza ukawa umefunga na ukawa umelala katika mchana wa Ramadhani, ukaota kwamba wafanya jimaa, ukatokwa na manii. Inna Allaha la yastahi min alhaqqi shay'a. Katika dini mambo mengine hayaonewi haya, yanazungumzwa ili watu waelewe. Kwa mtu amelala akaota akatokwa na manii, kwamba anaota amefanya jimaa, akajiona ametokwa na manii, maadamu hakufanya hivyo kwa khiari yake na mambo haya yametokea usingizini, saumu yake haitabatilika. Tunachozungumzia hapa ambacho kitabatilisha saumu ni mtu anakusudia kufanya hivyo, kujitoa manii kwa mkono wake, akatokwa na manii, mtu huyu saumu yake itabatilika kwa kauli ya wengi katika wanawachuoni. Kwa hiyo istimna ikaja mtu kufanya kwa sababu kwa kufikiria mambo kama hayo, au kwa mkono au vinginevyo, kwa kufanya hivyo saumu itabatilika kama wanavyoeleza wanawachuoni wa Kiislamu kwamba hili ni katika venye kubatilisha saumu, pamoja na kwamba baadhi ya wanawachuoni hasa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala amekhalifu katika hili, lakini hujja ziko pamoja na jumhur jamahir ahli ilmi, wao hujja Yao ina nguvu, hasa unapokuwa unaitumia hadithi inayosema as-sawmu li. Allah tabaraka wa taala anasema hivi katika hadithi al-Qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu mimi na mimi ndiye ninayelipa. Yada'u shahwatahu, akataja hivyo, anaacha mtu matamanio yake, wa aklahu, na kula kwake, wa shurbahu, na kunywa kwake, min ajli, kwa ajili yangu mimi. Kwa maana mtu anayefunga inabidi aache mambo ambayo, aache matamanio. Miongoni mwa hayo ni kujitoa manii, ima kwa jimai au kwa njia nyingine isiyo kwa jimai. Kadhalika mtu aache kula, aache na kunywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka imefikia baadhi ya wanawachuoni kunukuu ijma juu ya jambo hili kwamba wanawachuoni wameafikiana wote, lakini ijma'i hii inanukuliwa na al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na sisi tunaposoma kwenye vitabu vya sheria ya Kiislamu, Imam An-Nawawi mara nyingine anaponukuu ijma' anakusudia ijma' ya madhhab ya Shafi'iyya, ya maulama wa Kishafi'i. Kwa hiyo anasema qala ashabuna ajma'at al-ummatu ala tahrimi at-ta'ami wash-sharabi ala as-sa'im. Akaeleza suala la kwamba umma umeafikiana juu ya uharamu wa chakula, yani kula, kadhalika kunywa kwa mtu aliyefunga. Kwa likaunganishwa na hili la matamanio, kwamba na matamanio nayo yanaingia hapa. Jambo jingine ambalo linafunguza ni qatratul anf, mtu kutia dawa matone ya puani, dawa ya matone kwenye pua. Mtu anaweza akawa ana ugonjwa mathalan, ikalazimika atumie dawa labda matone kwa ajili ya kutia kwenye sikio au kutia kwenye jicho au kutia puani. Sasa wanawachuoni wanaelezea kuhusiana na mambo haya. Lazima tufahamu kwamba kuna vitu vinatofautiana, haviko katika namna moja. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala aliulizwa katika majmuu fatawa yake, ma hukmu istimali ma'juni al-asnan wa qatrati al-udhun wa qatrati al-anf wa qatrati al-ayn lis-sa'im, ni nini hukumu ya kutumia dawa ya meno, yani hizi dawa za kupigia mswaki, na kadhalika kutumia matone kwa ajili ya sikio na kwa ajili ya pua na kwa ajili ya jicho kwa mtu aliyefunga, na ikawa tone lile alipoliweka akasikia ladha yake kwenye koo, pengine kutokana na ukali wa dawa ile, alipotia kwenye sikio akaisikia kwenye koo, au alipotia jichoni akasikia kama ni uchungu au utamu wake kwenye koo, au kama ametia kwenye pua halikadhalika. Sheikh akajibu rahimahullahu ta'ala, tandhifu al-asnani bil ma'juni la yafturu bihi as-saimu kasiwak, kusafisha meno kwa kutumia dawa hakumfunguzi aliyefunga kama vile mswaki, lakini wa alayhi taharruz min dhahabi shay'in minhu ila jawfi, ni wajibu juu yake kujichunga kuenda kitu katika hiyo dawa kuingia ndani. Unapopiga mswaki tahadhari dawa isije ikavuka ikaingia ndani. Fa in ghalabahu shay'un min dhalika biduni qasdin, kikimshinda kitu katika hicho pasi na kukusudia, fala qadaa alayhi, hapana kulipa juu yake, yani kukusudia dawa ikapita. Wa hakadha qatratu al-aini wal-udhun, na vile vile tone la sikioni na kwenye jicho, la yafturu bihi as-saimu fi asahi qawli al-ulama, hatafungua kwa matone hayo aliyefunga katika kauli iliyo sahihi zaidi miongoni mwa kauli mbili za wanawachuoni. Fa in wajada ta'ama al-quturi fi halqi, ikiwa atapata ladha ya lile tone kwenye koo lake, Falqada'u ahwat wala yajib, kulipa ndiko ambako kunatoa shakani zaidi. Yani ili kujitoa katika shaka watakiwa uilipe siku hiyo. Ikiwa ile tone uliloingiza katika jicho lako au kwenye sikio lako ladha yake uliipata katika koo, basi kauli au kujitoa katika shaka watakiwa uilipe siku hiyo, lakini sio wajibu. Kwa sababu gani? Asema li'annahuma laysa manfadhaini lit-ta'ami wash-sharab, kwa sababu hilo jicho na hilo sikio sio njia mbili za kupitia chakula na kinywaji, si katika njia, yani njia yake haipelekei kufika katika maida, yani kufika kwenye fuku la chakula. Hii njia yake ni nyingine kabisa. Ama alqatratu fil anfi fala tajuz, ama matone kwenye pua sasa hiyo haitajuzu, lianna al-anfa manfadh, kwa sababu pua ni njia ya kupitisha chakula. Na ndio maana wakati mwingine mtu anaweza kushindwa kula kupitia kwenye mdomo wake, akapitishiwa mipira kwenye pua na chakula kikaenda mpaka ndani, kwa sababu ni manfadh. Lakini huwezi kukipitisha kwenye sikio kikaenda kwenye tumbo, kwa sababu sio njia yake. Kwa hiyo kwa sababu anfu ni manfadh, pua ni katika njia za kufikia katika maida. Mtu akipitisha dawa katika sehemu hiyo, basi dawa ikiingia ndani atakuwa amefungua. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wabaligh fil istinshaq, na pia au fanya mubalagha katika kusukutua na kupandisha maji puani, illa an takuna saima, isipokuwa ukiwa umefunga. Angalia sana usifanye istinshaq, maana istinshaq ni kuyavuta maji puani na istinthari ni kuyapenga, kuyatoa. Sasa hata unapokuwa umefunga unatakiwa ufanye istinshaq, lakini tahadhari kufanya mubalagha katika hilo, yani usivute sana. Ukiyavuta sana yataingia ndani, akiingia ndani utafungua. Wabaligh fil istinshaq illa an takuna saima. Kwa nini imekatazwa mtu mwenye kufunga? Kwa sababu yakipita utakuwa umefungua. Mtu atakiwa afanye madmadha na istinshaq wakati wa kutawadha. Madmadha ni kuyatia maji kwenye kinywa alafu ukayasukutua, na istinshaq ni kuyavuta maji kwa pumzi kuyapeleka kwenye pua. Watu wengi hawafanyi hivyo wanapotawadha. Watu wengi wanapotawadha hawafanyi hivyo, na ukifanya kwa mara ya kwanza utasikia maumivu kwenye pua, lakini ukizoea utaona utasikia ladha, yani kuna hali fulani kwamba kama umesafisha vitu fulani. Lakini watu wengi hawafanyi wanapotawadha kwa sababu hawajui utaratibu huu wa sunna. Kwa mtu atapiga maji tu hivi ameruka amekwenda zake. Istinshaq ni kuyavuta maji yaingie puani kwa pumzi. Wanachuoni wanaeleza kuna fawaidi nyingi za istinshaq, lakini sio darasa yake. Ala kulli hali, istinshaq inatakiwa uifanye, wakani kupandisha maji puani, kuyavuta maji puani, isipokuwa unapokuwa umefunga usiyavute kwa nguvu sana, kwa sababu.